Maliza huyu.
Geuka. Geuka. Mikono juu. Tulia. Tulia.
Mmeamua eh? Naona mmeamua sasa. Ndivyo inavyotakiwa, sio mnakaa kizembezembe. Safi sana. Nyumbu.
Yes, boss.
Naona umeamua kuweka mwili vizuri sasa. Mimi nadhani tumefanya kazi kwa kujiamini sana. Eti Nyumbu. Na Nyagambo.
Yes, boss.
Muda mrefu tumefanya kazi kwa kujiamini sana. Lakini sasa nahisi kuna sura za usaliti zinatunyemelea.
Kwa nini boss?
Ninapozungumza hivi sio kwamba nawatisha, hapana.
Ah.
Bali natoa angalizo kwamba tuwe makini mno kwa sababu naona tunafuatiliwa. Sawa eh? Tunafuatiliwa. Kwa hiyo inatupaswa Kujiadhari kwa sababu kuna wimbi kubwa la askari ambao wanafuatilia nyendo zetu na kutaka kujua sisi tunafanya nini. Si nadhani mnasikia kauli yao kwamba wanasema wao hapa ni kazi tu. Si ndio?
Ndio.
Ila na sisi tunasema hapa ni kazi tu.
Ondoa shaka bosi. Kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Na katika kazi tunahitaji kuongeza machachari ili mambo yetu ya Fungua geti hapo. Ujumbe wako nimeshaupata na ile oda yako tulishaikamilisha, kwa hiyo tuonane sasa. Karibu sana bosi. Karibu sana. Vipi? Mbona leo uko mwenyewe?
Kawaida. Mzigo upo tayari?
Bosi wangu unajiamini sana sasa hivi. Ya, mzigo uko tayari. Kwani vipi bosi? Kuna shida?
Nipatie mzigo tutazungumza baadaye. Mzigo unahitajika kwenda Sengerema.
Nyumbu.
Yes boss.
Nenda chukua huko. Kalete imali. Yes boss. Mbona uko una furaha leo? Kuna nini? Mbona sio mood yako, sio kama nilivyokuzoea bwana.
Ah, kawaida tusema nipo haraka kidogo, si unajua mzigo unahitajika uende, kwa hiyo natakiwa niende na wakati.
Ndio, okay. Sawa kabisa, nimekuelewa. Hey guys, vipi guys? Lakini sitoona itakuwa vema ukatoka mwenyewe. Halo. Hebu vaa shati, beba hii begi, jaribu kumescort. Boss. Take care.
Don't worry.
Haina shida. Jamaa sasa ameanza kuwa na confidence sana. Unajua nyinyi mmekaa kaa naye mmemfanya amekuwa na confidence sana. Sasa hivi amekuwa kama mkamilifu kabisa, kwa sababu alikuwa anatoa roho yote, ila sasa hivi yuko vizuri.
Airport utakuta kuna watu wanakusubiri na ukishapatia mzigo kazi yako itakuwa imeisha kwa leo.
Sawa, haina shida.
Nahitaji uwe makini zaidi, hali si nzuri. Nataka mzigo wangu ufike salama.
Usijali kwa hilo. Ila nitakapomaliza na mimi kute mzigo wangu uko safi.
Haina shaka.
Nikifika tu nichukue niondoke.
Haina shaka kwa hilo.
Poa, baadaye.
Hello. Habari yako? Ah, boss. Hiyo we nipe oda yoyote, we nipe kazi. Hata ukinipa kazi ya milioni 900 wala usofu. Habari yako? Kuna kazi ya kufanya. Okay. Nashukuru. Sawa. Leo mimi niko vizuri na vijana wangu, wewe nipe tu ratiba yako vizuri na mimi nitahakikisha hiyo kazi inakwenda sawa sawa. Wako wamejaa tele, wanajaribu wanafanya mazoezi hapa na mimi niko nao, tunabadilishana mawazo, tunajenga nini cha kufanya. Ndio bwana. Ndio maana nikaitwa Lusu. Waga sipendi masiara pale napokuwa nafikia kufanya kile ambacho naamini nikikifanya kinaleta tija katika maisha yangu. Sawa. Okay, tuta. Nashukuru kwa kunipigia simu. Mimi nimeshakwambia bwana. Nimeshakwambia bwana, swala lako na langu halina shida.
Oyo.
Mimi muda wowote wewe niite. Na nipe kazi hata milioni 900 wewe nipe bwana. Mimi ndio shughuli yangu, nachagua kuishi na maisha haya. Ondoa shaka bwana. Niko na vijana wangu hapa. Boss. Vipi leo mbona uko tofauti afu umekuja kwa hasira hivyo?
Umeamua kunisaliti, si ndio?
Simu iko on lakini.
Niambie mzigo wangu umeupeleka wapi?
Toa hii takataka. Toa hii takataka. Toa hii takataka. Toa hii takataka. Vipi?
Ngeni.
Karibu.
Asante. Nashukuru kukutana na mtu mashuhuri kama wewe Mr. Lusu.
Hata mimi nashukuru nafurahi pia. Karibu sana. Na karibu.
Asante, naona unatoka. Mi pia nina haraka kidogo.
Okay. Okay. Nadhani unahisi nini kinaweza kinatufaa na kutuunganisha?
Naitwa Zainab. Ninahitaji mzigo wa milioni 30.
Mzigo wa milioni 30. Mzigo wa milioni 30. Ila kwa muonekano unaonekana binti mdogo. Alafu okay. Mimi nadhani mzigo wa milioni 30 hautakutosha sana. Sawa. Nitakupa mzigo wa milioni 50. Lakini hiyo nyingine nitakudai.
Deal done.
Good. Unaweza ukachukua namba yangu.
Deal done.
Okay. Nadhani nikupe mawasiliano yangu basi. Kwa vizuri. 065.
86 40 43. Hiyo ni namba yangu. Nashukuru pia. Karibu sana. Karibu sana. Nafurahi sana. Tumeshajua janja yako na nishakujua wewe ni nani. Kumbe ulikuwa unamaanisha, si ndio? Yes, kumbe si ulikuwa unamaanisha unachokifanya. Tumeshakujua wewe ni nani. Pole sana huko umepotea. We, kamata huyo, ingia naye huko. Sawa. Nafurahi kwa sababu umegundua kweli na umefungua kila kilichokuwa tunakiita. Ona huyo. Unachezea watu wenye akili zao, eh? Chezea hao wengine. Sio Lusu. We, dogo janja. Huyu mtu asitoke hapa.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Asitoke huyu mtu hapa.
Sawa sawa.
Hey.
Unaonekana mstaarabu. Kwa nini kufanya hizi kazi?
Hayakuhusu.
Mbona kuna kazi nyingi sana za kufanya?
Unamaanisha nini? Nishakwambia haikuhusu. Hebu kaa chini.
Mbona kuna kazi nyingi za kufanya?
Unamaanisha nini? Nimeshakwambia haikuhusu. Kaa chini.
Unaweza vipi kutambua na kuelewa mahali panapokuwa na uhalifu?
Asante. Hakika mtu pasipo mtu hawezi kuzaliwa. Jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha Wisdom tunapenda kuwashukuru sana wananchi. Tunapenda kuwashukuru wananchi kwa kuendelea kushirikiana nasi ili kutokomeza uhalifu nchini. Hivyo na sisi tunaahidi kushirikiana bega kwa bega mpaka pale kila kitu kitakapokuwa sawa kiulinzi. Ulinzi wa nchi yetu ni wa kwetu sisi wote. Tuilinde na kuithamini tunu ya amani ya nchi yetu kisawasawa. Nashukuru sana mwandishi, au kuna jambo lolote tena?
Hapana.
Asante sana, nikushukuru na kazi njema pia.
Asante. Akisema Inspekta Chapa, hakuna mtu pasipo mtu. Ulinzi wa nchi ni wa kila raia. Tuilinde tunu ya amani ya nchi yetu. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni Esther Kiroso, NTV.